Nawapa njia nyepesi, mumwite tu kocha man.
Eh.
Kocha
Man.
Mimi nilisema nitasema kocha wa Yanga, nimemaliza.
akati ana jina lake,
Mimi nilisema nitasema tu kocha wa Yanga.
Au ikiwezekana aitwe kocha wana man.
akati
Au Msauzi.
akati ana jina lake jamani, si ana jina lake?
Sasa kama huwezi kulitamka unafanyaje?
Au tumwite kama ule mwanetu wa Arusha yule Markuba.
Ila Nila aliniambia kwamba anajifunza
Alafu
Ah, baba
toka juzi kwamba anajifunza kulitamka lile jina.
Anajifunza vipi?
wale
Nani anasema hivyo?
Nila, umefikia
wale wa
hawezi.
wapi?
wale wa Hadzabe, wale wa Hadzabe, wale
Huwezi.
Umefikia wapi Nila?
wale wa Hadzabe hatari.
Lakini nyinyi mnajipa wakati mgumu tu. Unajua mimi nime watu wachache weupe nilokaa nao.
Yeah.
Yani mara nyingi
Mimi naamini kwamba Watanzania bwana wanapaswa kupronounce vile ambavyo lugha yetu inaruhusu. Tusilazimishe sana kutumia pronunciation ambazo wanatumia wenzetu wa South Africa kwa sababu wamezoea. Leo hii huwezi ukienda kumsikia Mchina ambavyo wana pronounce majina ya wachezaji wa kikwao, wewe Mtanzania unaweza ukashindwa kuweza kuyatamka yale majina. Kwa hiyo naamini kwamba tunapaswa kupronounce vile ambavyo sisi huku inasomeka, tofauti na kile ambacho wao wenzetu wana pronounce. Maana baada ya kutambulishwa kulikuwa kuna kelele nyingi sana, kila mmoja anahitaji kupronounce vile ambavyo yeye anaona inawezekana au ama inatakiwa. Lakini binafsi ninachokiamini ni kwamba lazima tutaje jina kulingana na sisi ambavyo lugha yetu inaweza kuwa favored, tofauti na kile au mengine zitakuwa ni mbwembwe tu ambazo watu wameamua kuziweka. So ingekuwa kuna mchambuzi Mwadzabe hapa, huenda angetusaidia pia, kwa sababu wale wanaweza yale mambo. Yeah.
Au njia nyepesi mimi nimekupa wewe, sema tu kocha wana man.
Kocha amna sana jina lake, wenyewe wa South wanamuita Manqoba.
Wana man. Wanamuita?
Manqoba.
Basi sawa, tutakwenda nayo hivyo hivyo.
Yeah.
Ukimtukana mkweo utajuana wenyewe kwenu.
Yeah.
Bana, ni Sports Venue. Mmoja alisema njooni kama mlivyo.
Yeah.
Unaona? Sasa ile kama mlivyo nyuma paka akawa anasogea. Sasa kuna mtu mmoja anapenda kubishana tu. Kumbe hajui kama paka, unajua paka utaratibu wa paka na mbwa walivyo.
Mm.
Wana tabia ya kupenda mkusanyiko. Sasa wakiona watu wanaondoka wanahisi kule wanapotoka hakuna amani.
Na wenyewe wanawafuata.
Wanafuata. Sasa aliposema bwana njooni kama mlivyo. Unaona? Wale wazee wakawa wanasogea kule walipoitwa kule. Paka sasa akawa naye anaongoza kwa nyuma. Akafika pale mzee mmoja akaambia, da, ina maana ndugu yangu katika ukubwa wako wote miaka yote tunakuheshimu, kumbe dua zako zote unatufananisha na paka. Yaani paka kaitika sana sisi.
Kwa sababu wameenda kama walivyo.
Jamaa akasema kumbe ni muhimu sasa kutaja majina.
Mm.
Okay, tupo hapa.
Kuna kitu kimefanyika.
Ina maana wao wanahisi kwamba uwanja umefanywa nini?
Kwani wao si ndio walioitwa? Baada ya wao kuitwa watu wakaunganisha doti.
Wameshamaliza mahojiano tayari. Twalibu alikuuliza kama ile kamati
Lakini
Yani
ilishawahoji.
yeye akasema hana uhakika. Sasa hivi kwako anathibitisha.
Kwangu anasema kwamba baada ya kuitwa.
Ndo baada ya kuitwa hatujui ushahidi uliotoka, lakini TFF wana vitu vyao ambavyo wanavitumia kama reference.
Eh.
Nyinyi ni mashahidi pia, mmeona kilichotokea Zanzibar, watu wameenda kutrain siku moja kabla ya mchezo, wakaanza kumwagilia nyasi, wao sio wasimamizi wa bustani.
Bwana Alex Ngai ananipigia hapa, ngoja niweke mazingira mazuri tuzungumze naye.
Salama kwema.
Kwema kabisa bwana. Hongera kwanza kwa mapumziko ya msimu. Lakini pia nikutakie maandalizi mema ya uchaguzi kwenye kutetea nafasi kwa mara nyingine tena.
Asante ndugu yangu, nashukuru.
Bwana Alex, nimekupigia hapa live kwenye Sports Venue ya Bongo FM kwa lengo moja tu. TFF wamebadili kanuni kwa sasa. Vilabu vyote havitopata nafasi ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo na timu mwenyeji ambaye unaenda kupambana naye. Na hii inaonekana watu wengi wamepokea very positive, kwa maana ya kwamba itaondoa ule utata wa hatuchezi ama tunacheza ama kuna hujuma imefanyika. Labda wewe kama mwanamichezo mzoefu wa muda mrefu, lakini pia umeongoza klabu ya soka ya Yanga na unaendelea kuongoza, hili umelipokeaje?
Kwani hilo tatizo kwani si ilileta timu moja tu kwenye hii misimu ya hivi karibuni? Nadhani timu iliyoleta hilo jambo kuona yeye wanajijua wao wenyewe.
Mfano na miaka mingi sana hizi dabi za ya kuona kwamba eti kuna timu inasema kwamba inaenda kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa mechi,
Hatujawahi kusikia.
lakini nadhani ehe. Kwa hiyo sasa, maanake ni mtu mmoja tu ambaye siku hiyo alikuwa amechungulia, aliona labda kuna balaa linaenda kumkuta, akawa anatafuta pa kutokea. Umeona eh? Kwa hiyo ndo kuja kuleta hiyo sintofahamu iliyokuja kujitokeza yote, na walikuwa wanajua nini wanachokifanya. Kwa hiyo mimi kwangu naona sawa tu kama hakutokuwa na hizo ratiba za kuweza kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, kwa sababu timu zote za ligi kuu Tanzania bara tunajuana na viwanja ndo hivyo hivyo ambavyo tunacheza kila msimu tunavijua, unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo nadhani mimi kwangu mimi sioni hata tatizo. Cha msingi tu kwenye mpira wa miguu, mtu kama timu yako umeshaiandaa, una timu bora ya kupambana uwanjani, wachezaji wenye quality kubwa, yani unapata matokeo sehemu yoyote ile. Haya mambo mengine ni vitu tu watu kutafuta pa kutokea basi, ili kuweza kuepuka labda lawama kutoka kwa mashabiki zao na wanachama wao. Umeona, lakini mimi kwangu tena mimi napenda namna hiyo. Mechi inapigwa pale, kama sisi uwanja wetu ni Jamhuri Morogoro, mtu anayekuja anakuja pale, anakuja anachezea, anaondoka zake.
Kwa hiyo ina maana kama mtu ana mpango wa kufanya ndumba zake basi afanye kidigitali, haina haja tena ya kwenda field moja kwa moja.
Mimi nikwambie kitu bwana Mua, timu ya mpira inafanya maandalizi ya kuwa na wachezaji bora, unaona, wafanye maandalizi ya msimu bora. Baada ya hapo, una benchi la ufundi bora, sapoti kubwa unaipata kutoka kwa mashabiki wako, basi wewe unaweza kupata matokeo popote pale kutokana na maandalizi yako uliyoyafanya.
Ndio.
Lakini hii ya kusema kwamba sijui ndumba sijui nini, hizo ni tamaduni tu ambazo zimewekwa na watu kwa ajili ya kuweka kitoga chao. Yaani kuna watu wamejikatia kakigenge fulani cha kuweza kupata pesa, umeona, na maisha ya kwenda. Yaani mtu anaweza kukwambia kabisa kwamba mechi kesho sisi tunafungwa. Sasa unamuuliza wewe, mechi kesho haijachezwa, wewe leo unaanza kusema tunafungwa, mganga amesema eh? Wewe umeionaje? Alafu matokeo yake si kesho ngoma inakuja, mtu kachukua chuma tatu. Ndio waga mimi nawauliza hapo vipi?
Ndio.
Umeona bwana? Kwa hiyo hicho ni kigenge fulani tu cha watu ambacho waga yani ni ka kikundi fulani ka watu wameshajitengenezea kichaka chao cha kuweza kuishi mjini humu kupitia hivi vilabu, lakini hivyo vingine vyote wala havina uzito wowote kwenye mpira.
Na baada ya maamuzi haya, kwa sababu nimeona mimi nimeshasafiri na vilabu mbalimbali, kuna baadhi ya viwanja vinakuwa na changamoto na mnakuwa ni vigeni kwenu. Sasa hili swala la mathalan mnaujua uwanja wa Mkapa, mnajua Isamuhyo, mnaijua Azam Complex, lakini mkienda kwenye viwanja vingine vya timu ambazo zimeingia sasa hivi haiwezi kuwapa shida hii?
At least labda tuseme labda kama kuna timu ambayo labda imeingia kwenye ligi kuu imepanda, umeona eh? Ehe, alafu uwanja huo labda hatujawahi kuucheza. Kwanza hapa ndo nitajiuliza hapa Tanzania sijui ni kiwanja gani ambacho sisi kama Young African hatujawahi kucheza, kwa sababu Young African sehemu yoyote iliyopo hapa Tanzania yenyewe ni iko nyumbani. Wewe na timu yako, si tukienda Mbeya ujue si tunakuwa wenyeji, ujue mbele ya Mbeya City.
Sawa sawa.
Umeona? Tukienda kama mkisema tupige neutral ground twende tukacheze Nelson Mandela ambako hakuna timu yoyote itakayokuja pale kwenda kucheza na Yanga, ujue Yanga ndo anakuwa mwenyeji, sababu utaona kijani na njano zitakuwa zimetawala pale. Sasa sidhani kama kuna viwanja ambavyo ni kwamba hatujawahi kucheza Young African. Kwa hiyo mi nadhani vyovyote vile ambavyo wameamua watu wa bodi ya ligi si kwenye kikao chao, kama wameona hivyo, kwa sababu kiukweli ile sintofahamu ambayo ilijitokeza ile ambayo ilikuja kuzaa hiyo slogan ya kwamba hatuchezi, kiukweli ilikuwa mbaya, ambayo ilileta rabsha kubwa sana kwenye mpira wa nchi. Kwa hiyo nadhani naona labda wamekaa wamechungulia, wameona kabisa isije vitu hivi vikaja vikajitokeza tena vikajirudia, wameamua ni kwamba kupitisha hiyo kitu. Mi nadhani ni nzuri, tufanye maandalizi ya timu, tutengeneze timu za uwanjani, tutengeneze timu ya uwanjani.
Okay, umejipanga vipi na uchaguzi? Unaenda kutetea nafasi yako kwa mara nyingine, na imekuwa nafasi ya miaka 4 ya mafanikio kwako.
Kiukweli huu ni uchaguzi, ni demokrasia ambayo ni kwamba inabidi ifanyike ili kuweza kupata viongozi ambao watakuwa wapo kikatiba kuiongoza klabu yetu.
Binafsi bado sina tatizo na wananchi na wanayanga kwa sababu najua walinipa dhamana, nimeweza kupambana mpaka hapa tulikofika, na nimetia nia tena kwa ajili ya kuomba niongezee muda mwingine. Kwa hiyo muda wa kampeni utakapofika, nitakuja kuwaeleza sasa nini na nini ambacho naenda kukifanya, kwa sababu kiuhalisia kwenye soka la Tanzania hapa tayari tumeshamaliza kila kitu. Watu wameshafanya makubwa sana kwenye soka la Tanzania kabla hata sisi wenyewe hatujaingia kuwa viongozi wa Yanga. Yanga imeshakuwa bingwa, imeshafanya nini. Kwa hiyo kilichobaki sasa tunatakiwa tuweke alama kubwa kwenye eneo jingine, haswa haswa kwenye michuano ya kimataifa. Kumbuka Bwana Twalibu, sisi wakati tumeingia ndo kwa mara ya kwanza tulikuta klabu ilikuwa haijashiriki hatua ya makundi muda mrefu, tukaipeleka timu kwenye hatua ya makundi ya shirikisho na matokeo yake tulifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ambapo ilikuwa klabu hii tangu imeanzishwa ilikuwa bado haijawahi kufika hatua hiyo.
Ndio.
Tumetoka hapo tumekuja kwenye ligi ya mabingwa. Kwenye misimu yetu sisi yote tumecheza hatua za makundi, na vile vile kuna msimu mmoja tulicheza hatua ya robo fainali, na bahati mbaya sana ilitokea tu ndio ikawa vile, lakini tungelikuwa tunazungumza mambo mengine hapa, ingelikuwa ndio timu ya kwanza nadhani Tanzania kufika hatua ya mbali zaidi. Na mwisho wa siku nadhani ni vipengee vipaumbele ambavyo tayari tumeshajiwekea kwamba hizi hatua za makundi, robo fainali zinatakiwa kwa klabu kama Young African, yani viwe jambo la kawaida, tuanze kufikiria hatua za mbali zaidi. Kwa hiyo mipango yangu ni kuja kuweka nguvu kubwa kwenye mpira, kwenye timu ya uwanjani, ili tuweze kutengeneza sasa alama kubwa kwenye michuano ya vilabu barani Afrika.
Okay, mimi nikushukuru sana Alex Ngai, karibu sana Bongo FM.
Asante sana kaka, shukrani sana.
Ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Tumemsikia.
Sio kwa ajili ya vilabu vyote. Na hii ilitokana kwa sababu ya mechi ya Simba dhidi ya Yanga peke yake, na sidhani kama ni fair kuweza kutengeneza kanuni kwa ajili ya vilabu viwili tu. Hii itakuwa iwe fair kama vilabu vyote vilikuwa vinahusika kwenye hiyo changamoto ambayo ijitokeza, vilabu vingi vyo vinatokea kwenye hizo changamoto. Lakini changamoto ya klabu moja au mbili kwenda kutengeneza kanuni kwa sababu ya kuvifeva vilabu viwili sioni kama ni sawa. Leo hii kuna vilabu ambavyo vinatumia uwanja wa nyasi bandia kama uwanja wake wa nyumbani. Kuna vilabu vinatumia uwanja wa nyasi asilia kama viwanja vyake vya nyumbani. Kwa hiyo timu inayotoka, kwa mfano kuna timu kutoka Mbeya wanatumia uwanja wa CCM Kirumba, wanatumia uwanja wa CCM Sokoine na uwanja wao wa mazoezi kama Tanzania Prisons wanatumia uwanja wa magereza pale kama uwanja wake wa mazoezi. Kwa hiyo timu imetrain kwenye uwanja wa nyasi asilia, wanautumia uwanja wake wa nyumbani kwenye nyasi asilia, alafu anaondoka anakuja kucheza KMC au anakwenda kucheza Ruangwa. Yani kutakuwa kuna flow tofauti kabisa ya kile ambacho wamejiandaa nacho na kile ambacho anakwenda kukutana nacho. Bahati mbaya watashindwa kupata maandalizi sahihi kuelekea kwenye mchezo sahihi kwa sababu hawajapata nafasi ya kujiandaa siku moja kabla ya mchezo wenyewe ambao unaweza kwenda kupata pitch feeling kwenye ule mchezo. Kwa maana kwamba kwenye mchezo ambao unaenda kuingia lazima ujue mazingira huo mchezo unaokwenda kucheza. Hususan kuna kipindi ambacho mvua zinanyesha, wewe umetrain huko kwako jua linawaka, umeenda kucheza kwenye uwanja ambao mvua inanyesha, unacheza kwenye nyasi bandia. Flow ya mpira ni tofauti na flow ya mpira kwenye nyasi bandia ni tofauti na flow ya mpira kwenye nyasi asilia. Kwa binafsi nadhani kulikuwa kuna nafasi ya kuendelea kuitumia hiyo kwetu. Kwa nini? Kwa kuwa kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinatoka kwenye mazingira tofauti tofauti, kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinatumia nyasi bandia, kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinatumia nyasi asilia. Kwa hiyo timu ambayo inacheza kwenye nyasi asilia kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi, kuanzia kwenye uwanja wa mechi, ukimtoa hapo ukimpeleka kwenye uwanja ambao ni nyasi bandia na asipate nafasi ya kutrain hata siku moja kabla ya mchezo, maana itakuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kujiandaa vizuri kuelekea kwenye huo mchezo.
Kwa hiyo wewe unasema unaunga mkono auungi mkono hoja ya TFF?
Ya, kwa kweli ilikuwa ni kwa ajili ya vilabu viwili peke yake, kwa maana kwamba uliona ni changamoto ambayo ilijitokeza kwenye game dhidi ya Simba na Yanga peke yake, haikuhusisha vilabu vingine. Hatujaisikia Mbeya City labda na KMC wameenda kucheza, wanang'ang'ania kufanya mazoezi.
Wanang'ang'ania kufanya mazoezi kwenye uwanja.
Kwa hiyo kwangu mimi binafsi sioni kama ilikuwa ni kitu sahihi kutengeneza kanuni ambayo ni kwa ajili ya vilabu viwili ukaviacha vilabu 14 ambavyo vinaweza kwenda kuteseka.
Ya. Ina ya timu mbili.
Ndio hii tunazungumza hapa, Mbeya City amebaki ligi kuu, anakwenda kucheza Ruangwa. Ruangwa kila mtu anajua mazingira ya Ruangwa ni nyasi bandia. Hii timu Mbeya hakuna kiwanja ambacho ni nyasi bandia ambacho huyu mtu anaweza kutrain, kwa maana kwamba nakwenda kucheza Ruangwa ambako kuna nyasi bandia, ni train Mbeya kwenye uwanja ambao una nyasi bandia, hakuna huo uwanja.
Lakini Ali ukiangalia viwanja vyenye nyasi bandia ni vichache. Ni Azam Complex na
KMC,
KMC.
KMC,
Ruangwa,
Ruangwa.
Ruangwa wana nyasi bandia, ni bandia ile?
Ruangwa bandia,
Bandia.
Bandia ile.
alafu pia Richi imeongezeka. Nani ule Airtel Stadium ya Singida, viwanja vinne.
Airtel ya. Na kama ambavyo umesema, Nila alisema kwamba hizi timu hivi viwanja wanavijua.
Yeah.
Yani hamna timu mpya.
Kwa sababu hamna timu ngeni kwenye hivyo viwanja.
Labda Geita uwanja wao utakapokuwa umemalizika na usema ndo hawaujui.
Yani issue sio kujua uwanja, issue ni mazingira ya uwanja unapokwenda kucheza, wewe umejiandaa nao vipi? Ndio maana kila siku timu zinafanya mazoezi kwenye pre-season.
Sasa hali kwa mfano wewe viwanja ambavyo Mbeya City zinajulikana masika pale ni shamba la mpunga.
Yeah. Eh.
Sasa hivi Mbeya City nani Sokoine unacheza tu vizuri.
Aya. Mfano wako huo umeona Mbeya City FC uwanja wa Sokoine, si unaona saizi uko mazingira mazuri.
Eh. Eh. Eh.
Simba ametoka Dar es Salaam ambako muda mwingi, muda mrefu ni jua. Simba ana train Dar es Salaam kukuwa kuna jua, anakwenda Mbeya mvua imenyesha.
Ndio kipindi sasa cha masika.
Ndio kipindi cha masika, hapati hiyo nafasi ya kutrain, hajui mazingira ya uwanja, kwa maana ya kwamba nakwenda kucheza vipi, nakwenda kuingia vipi huo mchezo. Kwa kuwa yes, ka train Dar es Salaam kuna jua kali, uwanja uko katika mazingira mazuri, anakwenda Mbeya mvua imenyesha, lazima upate pitch feeling, kwa maana ya kwamba mwalimu anakuja kuangalia bana, uwanja ambao tunakwenda kucheza ni huu. Kwa hiyo kesho tunatakiwa tucheze vipi? Game plan inaanzia kwenye uwanja wa mazoezi siku moja kabla ya mchezo.
Sasa Luambano, kwa kuwa wewe unapingana na hili na unatamani kwamba kanuni irudi vile vile, hapa kwenye line tunaye wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club, CPA Isa Masudi, habari yako bwana?
Yeah.
Bwana Swali, mimi nashukuru salama kabisa.
Nadhani unafahamu kinachoendelea mjini kwa maana ya kwamba siku moja ya maandalizi kabla ya mchezo ambao kikanuni ilikuwa inampa mgeni nafasi ya kujua uwanja ulivyo na namna gani wanaweza wakaendana na huo mchezo siku ya pili yake. Huo utaratibu TFF wameuondoa katika kanuni za ligi, kwa maana sasa utakuwa ukienda inabidi utafute uwanja wa mazoezi na mkutane pale siku ya ngoma. Sasa utaratibu huu wewe kama kiongozi wa Simba Sports Club, lakini pia ni mwanamichezo, mwanasoka wa muda mrefu, na naamini umetembea kwenye mataifa mengi kushuhudia mashindano na timu zinavyopambana.
Uwanja ambao unachezea mechi ndio unatumika vile vile kama uwanja wa mazoezi, kwa maana angalau kidogo unafikia ile standard. Tuelewana? Kwa mfano, let's say unaenda kucheza kule Turiani kule Mtibwa.
Ndio.
Turiani kule hamna uwanja ambao unaweza ukakodisha wewe kufanyia mazoezi, unless ukae mjini Morogoro alafu ndio uende kule Turiani siku ya mechi. Of which kuna baadhi ya vilabu haviwezi kutokana na gharama. Kwa hiyo kuna maeneo bado hiyo hoja inahitaji kuiangalia vizuri kutokana na miundombinu ya mikoa, lakini vile vile kutokana na miundombinu ya kiujumla ya viwanja vyetu haifanani. Uwanja wa KMC ni tofauti na uwanja wa Sokoine, uwanja wa Sokoine tofauti na uwanja wa Kiwanja Dogo Arusha. Kwa hiyo wanahitaji wachezaji wetu kupata ile feeling ya first time kabla ya mechi.
Sawa sawa. Kwa hiyo unataka uniambie kwamba ni vema wakarudi kwenye utaratibu wa zamani.
Mimi sioni kama ilikuwa na shida kwa sababu utaratibu wa zamani shida ilikuwa ni taarifa. Timu nyingi zilikuwa zinaenda zinafika kwenye mkoa husika, kwa sababu ilikuwa inahitajika lazima utoe taarifa kwamba utaenda kufanya mazoezi kwa meneja ule uwanja, kwamba utaenda kufanya mazoezi kwenye ule uwanja, kwa sababu ikumbuke viwanja vingi hivi ambavyo tunaenda kuchezea havimilikiwi na vilabu, ni viwanja ambavyo vinamilikiwa na mamlaka zingine. Kwa hiyo sidhani mimi kama kuna shida, kama timu inaweza ikafanya arrangement yake na mamlaka ya uwanja ikafanya mazoezi kwenye ule uwanja, mimi sioni kama kuna shida.
Lakini Isa, kumekuwa na changamoto sasa. Vilabu vingi vimekuwa vikipewa hiyo nafasi vinatumia vibaya. Baada ya kufanya maandalizi wamekuwa wakiharibu eneo la kuchezea kwa maana ya kuweka wachezaji wa ziada.
Mimi sidhani sasa kama solution ya hiyo ni kuondoa kabisa ile look and feel ya uwanja. Solution ya hilo mimi nafikiri ni kujaribu kuongeza ukali wa kanuni zinazodhibiti mambo kama hayo kwa ujumla wake, lakini sio kuondoa kabisa ile look and feel ya watu kutrain kwenye uwanja wa mechi kabla ya siku moja. Sasa labda kwa mfano, pengine mimi nimeuliza swali hapo kwamba mfano uwanja wa Lake Tanganyika sio uwanja wa Mashujaa, Sawa, ni uwanja unaomilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi nimefika Kigoma, nataka nicheze na Mashujaa, nimeenda kukodisha ule uwanja CCM, nafanyia mazoezi. Hiyo tafsiri yake inakuwaje?
Kuna kazi kidogo hapo.
Kwa watu kama vile Azam ambaye anamiliki uwanja wake wa Azam Complex, JKT anamiliki uwanja wake, wale wanaweza wakaitendea haki hiyo kanuni, lakini kwa wale ambao hawamiliki hivi viwanja bado zoezi litabaki ile ile. Tafanya mazoezi kwenye hivyo viwanja kutokana na maombi ya kwenye mamlaka husika wanaomiliki hivyo viwanja. Nitaenda halmashauri ya manispaa Kinondoni, nitaomba, nitafanya mazoezi kwenye ile uwanja. Kwa mfano kama Yanga uwanja wao mazoezi mara nyingi wanafanyia KMC. Unawazuiaje?
Kwa hiyo ina maana hata wakiwa ugenini bado utawakuta mazoezini.
Unawakuta wako mazoezini, wanafanya.
Bwana, mimi nikushukuru sana bwana. Vipi, mnajiandaa vizuri na usajili kwa ajili ya msimu ujao?
Sisi usajili kimsingi kama asilimia kubwa tumemaliza.
Ndio.
Imebaki mambo madogo madogo tu ambapo kamati inahusika na masuala hayo ya usajili wanayamalizia, alafu baadaye wataalika kwenye bodi kwa ajili ya kuendelea na mchakato unaofuata.
Kwa ina maana hii CRDB Cup hii ambayo mmebeba juzi ni kama mtoli kwenye after party, yani mmeanza kupiga bashraf, mwakani tutarajie makubwa.
Kabisa hiyo ni bashraf. Nafikiri msimu ujao inshallah kwa rehema za Mwenyezi Mungu unaweza kuwa msimu mzuri sana kwetu.
Asante sana bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Ni Isa Masudi huyo. Unaambiwa uwanja usiutumie.
Issue ni siku moja kabla ya mechi. Basi waweze kwenda hata siku tatu kabla ya mechi.
Wafanye nyuma yake.
Wafanye nyuma yake, lakini sio siku moja kabla ya mechi.
Sasa ndo saa 72 ni siku tatu.
Sawa, si issue ni
tarudi pale pale kwa Luambano pale.
Yaani unajua ni kitu ambacho hata haviingiliani. Swala wewe kusajili wachezaji 20 aliwahusu kwenye kanuni. Wewe umesajili ni wa kwako. Kuwapeleka uwanjani kushindwa kwenda kutimiza kile ambacho kinahitajika ni wao. Unajua lazima usajili mtu ambaye unajua kabisa huyu anaweza kuja kufiti kwenye mazingira haya.
Ndio.
Ushanielewa? Swala la kwenda wewe kuleta mtu anatoka labda EPL uje kulazimisha akacheze pale Mbeya Sokoine kipindi cha mvua. Huyo ni wewe, akishindwa kuperform umemleta sehemu ambayo hastahili, kwa sababu mimi sioni sababu ya kwanza kupinga. Umuuliza swali zuri sana, akajifanya na katakata kona hapa.
Na simu nyingine hapa ya Dr. Muba inaingia hapa. Tutazungumza baadaye naye au twende naye hewani.
Twende naye kwanza.
Naye atuambie. Lakini tutazungumza naye baadaye.
Yeah.
Ndio, Luambano unasemaje?
Bado sijamaliza. Umuuliza swali zuri sana.
Sasa nikwambieni kitu kimoja. Kamia Zanzibar. Mwenye nyumba hapo anataka kufanya nini? Kutafuta mtu mwingine aje kupanga.
Nadhani labda kwa mamlaka ambayo alikuwa nayo kwa zile
Azam wameshalalamika zaidi ya mara moja kwenye mambo.
Kwani Azam kwenye ile mechi wameonewa?
Kadi nyekundu ya Feitoto.
Kadi hawajaonewa. Ilikuwa ni clear red card.
Matatizo yalianzia hapo.
Ngoja nikwambie kitu, Rehema, tabia kuwachagulia watu dhambi achana nayo. Hiyo sio sehemu ya uungwana.
Yes, ilikuwa ni clear sababu Zaka kama ni mtu ambaye anakata viklipu baada ya msimu kutamatika na posti matukio ambayo yamesababisha wao kuonewa, kila msimu anaposti, lakini naamini yale ambayo Zaka alikuwa anaposti huenda Azam walikuwa wanalalamika ndani ya shirikisho, lakini hayafanyiwi kazi, ndio kilichopelekea mpaka Jamari kutoka nje kuongea yale maneno yote ambayo alikuwa anaongea. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwenye hili pia lazima tutafute suluhu, ni namna gani tunaweza tukarekebisha haya mambo.
Na hapo ndo mwamuzi kafanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo kwenye uwanja ule.
Mwamuzi kafanya
mazoezi siku moja kabla ya mchezo.
Mi bwana, mimi kwenye swala la waamuzi. Hapana.
Kwa hiyo nadhani
Waamuzi hata kwenye kombe la dunia wanakosea.
Watatusaidia.
So huko unaenda mbali, waulize Prison jana kilichokuta pale ushirika.
Na umemsikia hapa CPA alivyokuwa anasema kwamba CRDB ni mtoli. Bashraf tu. Mwakani anakuja mazuri.
Wao ndo wa kwanza kulia ujue yao.
Kabisa. Okay. Tupo kwenye sports venue. Milioni 50 wametozwa Azam FC, na Azam FC na watafuta hapa, nataka kujua kwamba wako tayari kulipa huo mpunga au ndo wanahamia kule Zanzibar.
Kwenda kuanzia maisha Zanzibar.
Fedha mtatoa
Kwani mshindi wa pili alipata milioni ngapi? Mshindi wa pili alipata milioni ngapi?
Wapi? Kwani unataka kuangalia hela zawadi? Hela zawadi siku zote haijawahi kushinda maandalizi ya michezo.
Bwana, hii
Si wao wanakatwa moja kwa moja.
Milioni 50.
Mshindi.
Ya kwenye kombe la FA.
Mshindi wa pili.
Wapigeni Yanga waulize jamani. Yanga si walikuwa wanadai kule.
Alafu kwanza hivi hizi faini waga zinalipwa.
Yanga walikuwa nadai walidhulumiwa au fedha ilikuwa bado haijapita kwenye utaratibu? Kwa sababu fedha inatumika kwa sheria bwana, itumiki tu.
Ndo misimu mitatu.
Ya, unajua Lipuli mpaka wameshuka daraja. Pesa zao za mshindi wa pili walikuwa hawajalipa.
Unajua utaratibu ulivyo, hata wewe pale kwenu ukiondoka ikifika saa 6 mna watoto wanajua kabisa hii leo hii mzigo umeingia kwenye draft.
Sasa mimi unajua hizi ni faini kubwa ambazo zinaweza zikawa ni faini ambazo zinatoa tafsiri kwa maana kwamba iwe fundisho na onyo kwa wengine. Lakini zinatoka. Maana sije kawa wanasema kwamba mtu ametozwa faini ya shilingi milioni 100, mwingine ametozwa faini ya shilingi milioni 50. Baadaye inapotokea sintofahamu kati ya TFF na vilabu, watu wanatakiwa kulipa, watu wanaambia mbona mkutupa hela ya kipindi fulani, kwa hiyo kateni huko huko. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba hizi pesa zinatoka au waga zinatoa tu kwenye kanuni zimeandikwa kwamba utalipwa kiasi fulani alafu hiyo pesa yenyewe itoke. Nakumbuka issue ya Yanga na TFF, nadhani ilikuwa mwaka jana.
Ndio.
Ya watu wanadai pesa, wanaambia mbona na nyinyi tunawadai, kwa hiyo kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
Lakini TFF wana utaratibu wa kukata juu kwa juu.
Sasa kanuni kila mtu
Wana utaratibu
Watakatwa kwa sababu
Yaani anayepokea keshi nchi hii ni konda tu wa daladala.
Anayepokea keshi. Kwa sababu sio timu ya kwanza, kwa sababu hata Prison wamelimwa faini ya milioni 20. Ina maana kwenye mechi yao ya marudiano na Polisi, kama wataingiza watu wa namna hiyo watapunguza hela yao.
Wamelimwa faini?
Si milioni 20 ile.
Milioni 20, yes.
Ili soka hili.
Kwani milioni 20 unaiona ndogo nira?
Hamna.
Polisi Tanzania?
Tanzania Prisons. Mechi yao na
Tanzania Prisons. Wewe unajua kama Tanzania Prisons washaye kucheza mechi pale ikapatikana 1350.
Hapo wajua na igawagawa vipi?
Ila waliingia watu tisa.
Au mmesahau? Kumbuka.
Ilikuwa 9,000.
9,000 waliingia watu
Watu watatu.
Waliingia watu watatu.
Ile ni mechi
Kiingilio
Katika wale watu watatu, watu wawili wameingia kwa Kaliche ujue. Wamemsomesha mlinzi wa geti.
Hiyo mechi nadhani kulikuwa kuna mechi ya kimataifa Simba.
Simba na Yanga, hapana, ilikuwa ni Simba na Yanga. Unajua zamani Simba na Yanga ilikuwa inapangwa kwenye ratiba na mechi nyingine zinaendelea. Sasa matokeo yake watu wote uwanjani hawajaenda, wameenda kuangalia Simba na Yanga huku Prison anacheza. Wakapata 9,000. Makato makato na imebaki 1500 ya timu.
Yaani wale wawili wameingia kwa mtu kidole. Oya nipo hapa nina 100.
Kuna pesa ya ulinzi ndio kwa walipwe.
Alikuwa kama nyitu vile kabla bado hajaja Dar es Salaam. Maana ule udevu niliupima ule.
Ila twendeni tu.
Au pacha yule.
Alichokiuliza Ali kinamata sana ujue.
Alichokiuliza?
Ali kwamba hizi faini zinalipwa?
Zinalipwa.
Zinalipwa.
Wanakata kwenye nani?
Mbona kama Azam hawataki kunipa ushirikiano hivi?
Hizo faini zinalipwa kwa sababu wanakata kwenye mapato.
Tom Lema. Tupo hapa.
Sawa.
Labda wasigombane Kuala Lumpur na shirikisho.
Wakati Twalibu anawatafuta watu wa Azam na kukumbusha pia msikilizaji kwamba pesa zipo. Taratibu yetu ni ule ule tu, ikifika saa 1:40 pale.
Hapa Popat tuzungumze naye ama Thabiti Zakaria. Popat ameniambia subiri kidogo kaka, nahisi atakuwa yupo kwenye magharibi. Salamu alaikum Thabiti Zakaria.
Mambo vipi?
Bomba kabisa bwana, habari yako bwana?
Kwema kwema.
Jumatatu ya pirika hii.
Kweli.
Nimeona mkeka wa TFF peji 2 zinawahusu nyinyi.
Na sisi tumeona hivyo hivyo.
Sawa, sasa pale kuna tuta la milioni 50 pale. Tuta lenu ni dogo kidogo katikati ya tuta la Yanga la milioni 100. Mko tayari kulilipa hili au ndio tayari mnafunga virago kuhamia Zanzibar na uwanja huku mtawakodishe Tanzania Sifa Politani?
Hakuna taarifa yote hadi sasa kwa sababu taarifa iliyotoka ni ya mamlaka. Na taarifa ya mamlaka inatakiwa ijibiwe kimamlaka.
Ndio.
Uongozi wa Azam FC haujatoa tamko lolote hadi sasa. Kwa hiyo tusubiri, kama itatoa tamko baadaye utasikia na itakuwa wazi kwa kila mtu.
Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana nyinyi mmepokea na kilichopo kwa sasa tuseme Azam wamekubali kulifanyia kazi, lakini kwenye utaratibu wa kimamlaka kama taasisi.
Klabu imepokea taarifa.
Ndio.
Lakini klabu sio mtu mmoja. Kwa hiyo wanaohusika watakutana kujadiliana wanafanya nini, alafu taarifa itatoka. Kwa sasa niishie hivyo hivyo kwamba tumeona kama mamlaka za mpira Tanzania wametoa hiyo taarifa, basi kila mtu kaona hivyo hivyo.
Sawa, lakini kuna jambo lingine Thabiti Zakaria, katika hili umeeleweka. Lingine lililopo kwamba Utaratibu wa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo kwenye uwanja husika. Hili jambo sasa basi TFF wanasema hivyo kwenye kanuni za msimu ujao. Nyinyi kama Azam FC mnalipokea vipi hili?
Bado pia inatakiwa uongozi kukaa. Kila taarifa inapotoka ya TFF. TFF ni mamlaka halali ya mpira wa Tanzania.
Ndio.
Wanapotoa taarifa yoyote ya maelekezo, maagizo na hata adhabu, unapoipokea kama taasisi, taasisi inabidi ikutane kwa wafanya maamuzi wa taasisi.
Ndio.
Alafu wao ndio wanatoa tamko rasmi.
Lakini
Hadi sasa taarifa imetoka ya mamlaka ya mpira Tanzania na Azam FC kama taasisi imeipokea. Viongozi wa Azam FC watajua cha kufanya na watanipa maagizo kama kuna maelekezo ya kutoka kwa ajili ya vyombo vya habari yatatoka, kama ni taarifa itaishia ndani, itaishia ndani.
Lakini hili la kikanuni sasa, hili achana na hili swala la nyinyi kuadhibiwa, nasema
Yote ni kanuni, yani yote ni maelekezo ya mamlaka.
Ndio.
Inapokuja kanuni, kanuni haimuhusu Zaka, haimuhusu Nasoro Idrisa, haimuhusu Popat, inahusu klabu, na klabu ni mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo lazima wale watu wakae na kuangalia hiyo kanuni ina faida gani kwao, ina madhara gani kwao, labda wapi irekebishwe, halafu wao sasa watajua cha kufanya mambo, kwa sababu zipo njia rasmi za mawasiliano kati ya taasisi na mamlaka. Kwa hiyo Azam FC kama hiyo kanuni watakaa na kuichakata na kuona labda sio rafiki kwao, uongozi utajua cha kufanya kuwasiliana na mamlaka za mpira Tanzania ambao ni TFF.
Sasa Zaka, wewe tuzungumze na Zaka sasa, sio afisa habari wa Azam. Utaratibu huu wa kuondoa siku moja ya maandalizi unauonaje? Unaweza ukashusha nguvu ya baadhi ya vilabu au ukanogesha zaidi kwenye soka la Tanzania?
Hapana Twale, bahati mbaya sana kuna mstari mdogo sana baina ya Zaka na afisa habari wa Azam FC.
Ndio.
Na huo mstari mdogo hauonekani kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo nitakachosema chochote kinachohusu binafsi hakiwezi kuwa binafsi, kwa sababu unazungumza kuhusu mpira na kuhusu mpira mimi niko attached na Azam FC. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana kutoa maoni ya klabu kupitia mimi binafsi katika vyombo rasmi vya habari kama Bongo FM.
Luambano ana swali la kukuuliza hapo.
Naam.
Zaka, nafasi ya ushirikishwaji wa vilabu kwenye mabadiliko ya kanuni iko vipi?
Halo?
Nilikuwa nauliza nafasi.
Mnashirikishwa vipi kwenye kwa vilabu vinashirikishwaje?
Halo. Sijasikia vizuri, sisikii vizuri.
Luambano anakuuliza nafasi ya
Usikivu ni mdogo sana hapo.
Zaka.
Naam.
Luambano anauliza kwamba nafasi yenu ni ipi kwenye ushirikishwaji wakati wa maamuzi kama haya ya kikanuni? Huwa mnapewa nafasi ya kutosha?
Sio sisi tu. Kabla ya mabadiliko ya kanuni yoyote Tanzania, mamlaka za mpira huwa zinatoa nafasi kwa mdau yoyote kupeleka maoni yake. Vyombo vya habari, watu binafsi, taasisi, wadau wadhamini, vilabu, wachambuzi, waandishi. Kwa hiyo kila mmoja huwa anashirikishwa. Kwa hiyo sisi ni taasisi kama ilivyo taasisi nyingine kama Bongo FM, ni taasisi kama ilivyo taasisi nyingine, magazeti ya Mwanaspoti na wengine wote. Wote huwa wanashirikishwa kutoa maoni yao ili kutengeneza kanuni kwa ajili ya msimu unaofuata. Nadhani hii iko kila kwa kila mtu.
Asante sana, mimi nikushukuru Zaka.
Asante sana.
Zaka anatuambia kwamba wamepokea taarifa kama taasisi na wana muda.
Kwa kiwango kikubwa. Asilimia kubwa sehemu ambayo wanakwenda kuangusha alama ni viwanja vya ugenini. Na kwa nini wanaangusha kwenye viwanja vya ugenini? Sio kwa sababu tu ya ubora wa mpinzani, bali pia mazingira sio rafiki kwao kuweza kuonyesha ile soka lao ambalo tumezoea wakilionyesha wakiwa kwenye viwanja vizuri. Zamani ulikuwa unasikia Tanzania Prisons anampa shida Simba na Yanga Sokoine, sio tu kwa sababu Prisons walikuwa bora sana, lakini pia mazingira ya uwanja yalikuwa pia hayawapi favor wageni kuweza kuonyesha kile kitu ambacho wako nacho. Simba na Yanga wanatumia Benjamin William Mkapa, Azam wanatumia Chamazi Complex, ni miongoni mwa viwanja vizuri sana. Kwa hiyo wakitoka kienda kucheza kwenye viwanja ambavyo haviko kwenye standard ya kutosha, ni ngumu sana kwa hiyo timu kuweza kuonyesha ule ubora wao. Na bahati mbaya hizi timu huwa zinaanza kwenda kwenye pre-season, huwa zinafanya maandalizi nini ambacho wanatakiwa kwenda kukifanya msimu mzima. Aina yao ya uchezaji huwa wanaanza kuitengeneza kwenye pre-season. Kwa hiyo hao watu wanaondoka na aina yao ya uchezaji kwa maana kwamba sisi tunacheza possession football, unakwenda kwenye kiwanja haujapata nafasi ya kutrain hata siku moja, Unakwenda kukutana na mazingira ambayo sio rafiki. Uwezi kwenda ukabadilisha aina yako ya uchezaji wakati wa mchezo, siku hiyo hiyo ya mchezo. Angalau ukipata siku moja kabla ya mchezo, mwalimu anaweza aka anticipate bana, kesho tuje tufanye hiki kitu, lakini sio ndani ya hayo masaa 3. Maana yake timu kama mechi inachezwa saa 10, timu huwa zinaingia saa 7 mchana.
Kwani Luambano mpaka kiongozi ama kocha kwenda kuutazama uwanja amekatazwa?
Hamna aliyekatazwa.
Anaweza akaenda akaukanyaga tu akajua kwamba hii hapa piga ndege twende, au mipira ipite juu kama tunaangalia mwezi, au hapa zipigwe pasi nyingi.
Umeona Nila kabla, sorry. Umeona Nila anachokizungumza? Yaani yeye anaamini kwa maana kwamba watu ambao wamekatazwa kwenda kwa sababu ya imani za kishirikina. Kwa hiyo hata hao watu wakionekana kwamba wanakwenda kutazama mchezo, maana bado watu wataendelea kuzungumza kile kile, kwa maana kwamba hawa watu wamekuja kufanya nini na hawaruhusiwi kwenda kufanya mazoezi hapo.
Okay, tutoke hapo.
Sio imani, ngoja nimuulize swali jepesi. Sio ni kwa sababu ya imani. Duchu alipigwa faini kwa kosa gani?
Ilikuwa ni siku ya mchezo.
Alianza kuonekana siku moja kabla ya mchezo.
Mimi niliona siku ya mchezo.
Wewe sawa, ndio. Kosa lilomsababisha apigwe faini ilikuwa nini?
Nani, Gadiel, nani?
Gadiel Michael ilikuwa Mbeya.
Gadiel Michael.
Yes, ilikuwa Mbeya.
Au yule jamaa wa Young Africans ambaye alikuwa amevalia nguo zote za Young Africans alipigwa faini kwa kosa gani? Ndio maana tunarudi pale pale palipofikia sasa hivi. Kwa hivyo wanavyofanya, mimi siamini kama hizi timu
Sasa mimi naamini kwamba hii kama wakifanikiwa kuzuia, watu watarudi kwenye utaratibu wa kulipua moto siku yenyewe ya mchezo ili maisha yaendelee. Ndio tunapoelekea huko. Bwana, tutoke hapo. Hii ni Sports Venue. Mua Twalib nipo hapa, nipo na Nira pamoja na Thomas Ngitu. Rehema naweza kwamba Yanga tayari wamezungumza na waliomleta kwenye dunia. Yaani wao wameona kwamba nyinyi akina Makau nyinyi mtatuchelewesha, akina Isa Mbuzi mtatuchelewesha. Sasa wao wakaenda moja kwa moja kwa baba.
Watu wamemkamata bila.
Wamekamata juu kwa juu, na kuna mchezaji tutakuja kuzungumza naye hapa. Moja kati ya watu ambao watu walianzia kwenye familia ni yeye.
Yes.
Sasa huu utaratibu je, umekwenda sawa sawa? Tumsikilize hapa Isa Mbuzi akitueleza kinaga ubaga. Je, Issa Abushiri atakwenda Ulaya au atakwenda Kariakoo? Pale ni Jangwani, eh?
Jangwani.
Atakwenda Jangwani pale kuangalia mabasi mabovu ya mwendo kasi.
Bado hatujapanga ama hatujapanga kusema rasmi tutaanza maandalizi kwa maana ya kwanza pre-season. Maana yake tukipanga means kwamba tutakuwa tayari pia kuwaambia Watanzania kwamba tutakaa sehemu gani na tutakuwa tuna shughuli gani kwenye kipindi hicho chote cha maandalizi. Na usajili linabaki pia ni swala la ndani, sababu kuna mambo kadhaa bado tunajaribu kuyashughulikia na kuyaweka sawa. Ikishakuwa tayari basi nafikiri tutasema pia kwamba mpango wetu wa usajili uko hivi na hivi, lakini kila kitu kiko sawa. Wakati mwingine pia tumejaribu tu kufanya vitu vyetu sisi kama management, na si lazima kila kitu ambacho tunakifanya lazima tukipeleke kwenye public.
Lakini ligi imesalia mwezi mmoja tu na timu nyingi zimeshaanza kuingia katika kempu. Nyie kwa upande wenu hamuoni kwamba hili linaweza likachelewa kwenu na kukawa na kusuasua mwanzoni mwa ligi?
Hapana, haiwezi ikawa hivyo kwa sababu mpango wa kwenda pre-season upo. Tutakwenda wapi hilo tayari nafikiri liko under management. Nirudie tu kusema utafika wakati wa sisi kuweka vitu vyetu public, lakini haimaanishi kwamba eti kwa kuwa nimesema bado hatujapanga, mantiki yake ni kwamba hatutokwenda pre-season. Tutakwenda pre-season na tutapata muda ule ambao unapaswa kupatikana kwenye maandalizi ya msimu kwa maana ya wiki 3 mpaka wiki 4, ambapo kwenye hizi siku zote zinaambatana pia na masuala mazima michezo ya kirafiki na mambo mengine kama hayo. Nikukumbushe pia kitu ni kwamba ligi imeisha juzi tu, kwa hata wachezaji hatakuwa na muda mrefu wa kukaa majumbani. Kwa hiyo haitasumbua sana kwenye maandalizi haya ya pre-season, kwa sababu naamini miili ya wachezaji bado itakuwa haijapoa kwa kiwango hiki.
Vipi kuhusu hili sakata la mchezaji wenu Issa Abushiri? Hii imekaaje? Mitandaoni taarifa ni nyingi zinasema kwamba ameenda Yanga, mara ameshalipa release clause. Huko kwenye uongozi nini ambacho kinaendelea?
Unajua uzuri ni kwamba sio sisi wala hawa wanaotajwa kwamba wamefanikiwa kumpata Chuga ambao ametoka mbele na kusema kitu chochote. As we speak, naweza nikasema Chuga ni mchezaji wa Fountain Gate, ana mkataba wa takribani miaka 5 sasa, na haizuii sisi kufanya biashara na timu yoyote ambayo itafika mezani na tukakubaliana kwenye conditions zetu.
Lakini as we speak, Chuga bado ni mali yetu na ikitokea ameuzwa kwenda sehemu yoyote, basi tutasema au hao ambao watamnunua watasema kwamba tumefanikiwa kufanya biashara moja mbili tatu na Fountain Gate juu ya mchezaji wetu.
Na vipi kuhusu swala lake la kwenda kufanya majaribio nje ya nchi?
Hilo swala sasa ndo liko mezani na ni swala ambalo pengine lilikuwa limebakiza taratibu chache ili liweze kukamilika na yeye kuweza kwenda Ubelgiji kwa ajili ya hayo majaribio. Sisi tunatamani mchezaji apate nafasi ya kwenda Ulaya kwenda kuonyesha kipaji chake, kwa sababu tunaamini yeye akienda, maana yake atakwenda kufungua njia ya vijana wengi wa Kitanzania ambao pengine wanatamani ama kupata hiyo fursa ya kwenda kujaribu bahati yao nje ya mipaka ya Tanzania.
Tumemsikia vya kutosha. Huyo ni Isa Mbuzi, afisa habari wa Fountain Gate na ame